Baba wa mbinguni, ninakushukuru, tunakutukuza asubuhi ya leo Jehova. Tunakushukuru kwa sababu ya kutufikisha kwa hii masaa dadi ambayo ni saa 10:33. Baba, imegharimu mkono wako, imegharimu neema zako na fadhili zako Adonai. Ndiposa tunakushukuru na kukuinua kama madhabahu yako HouseofPrayers Jehova. Baba, tunakuinua tena kwa mara nyingine Mesia. Asante kwa kuwa kwa asante kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya pumzi ambayo tunavuta asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya afya ambayo umetupatia in the mighty name of Jesus Messiah. Asante kwa ajili ya ulinzi wako tangia jana mpaka masaa ambayo ni saa 10:34. Baba, imegharimu mkono wako, sio kwa nguvu zetu, in the mighty name of Jesus Messiah. Ndiposa ninashuka madhabahuni mwako nikitubu dhambi na makosa popote pale ambapo tumeenda kinyume na mpango wako Jehova. Baba, tunaomba ukatusamee katika jina la Yesu Kristo. Tuoshe na kutakasa kwa damu yako in the mighty name of Jesus Messiah, kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 118 mstari 24. Dadi, hii ndiyo siku ulioifanya Bwana, tunakushangilia na kuifurahia leo. Tunaichagua kuifurahia siku yetu Jehova, kwa sababu wewe upo nasi in the mighty name of Jesus Messiah. Asante kwa ajili ya chakula, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya kazi au shughuli zetu in the mighty name of Jesus Messiah. Asante kwa ajili ya maisha, asante kwa ajili ya pumzi ambayo Baba umetupatia tu bure Baba. Asante hata kwa ajili ya zile ambazo yale mambo ambayo tumeyaona ukiyatenda kwa macho yetu Jehova. Asante kwa ajili ya ile jumbe ambayo unazidi kutupatia in the mighty name of Jesus Messiah. Tunasema ni asante kwa ajili ya yale ambayo unayatenda kwa ajili ya maisha yetu Jehova, kwa ajili ya utumishi wetu, kwa ajili ya familia zetu Baba. Hakika wastahili kuinuliwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa in the mighty name of Jesus Messiah. Asante Dadi, asante maana unatosha, asante maana ulinganishwi na jambo lolote. Asante kwa kuwa kuna jambo limeenda ni sawa tangu asubuhi hadi masaa hii asubuhi tena Jehova. Tizama, tuliamka siku ya jana Baba, na saa hii imefika ni siku ya Jumatano Dadi, tarehe 25 Baba, imegharimu tu mkono wako Mesia. Ni asante kwa sababu wako wengi walitamani kufika hii masaa ambao ni saa 10:35 lakini hawajaweza kufika Dadi, lakini sisi na wenzetu mahali hapa Baba tuko salama, tunakushukuru, tunakuinua. Ndiposa tunakuomba uzidi kutembea pamoja nasi, uzidi kutuongoza katika njia zako in the mighty name of Jesus Messiah. Popote pale ambapo tumeenda kinyume na mipango yako Jehova Baba tu tunaomba ukaturekebishe na ukatusamee in the mighty name of Jesus Messiah. Utuongoze na utupatie amani ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya familia zetu Dadi. Baba, zidi kuwalinda wanapoenda shuleni, wanapoingia, wanapotoka na wanapoenda na kurudi in the mighty name of Jesus Messiah. Utakase hizo njia zao popote pale wanapotembea, vyombo ambazo wanasafiria kwenda mashuleni. Baba, ninaomba ukazitakase kwa damu yako Jehova. Wafanya wote biashara mikononi mwako Dadi. Tizama leo ni siku ya soko, watakaoenda sokoni Dadi. Baba, ninaomba tu wasirudi mikono mitupu kwa ajili ya watoto Dadi. Wanaenda kutafuta riziki kwa ajili ya watoto Jehova. Baba, ninaomba tu wasirudi jinsi wanavyotoka in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, ninaomba ukawatangulie, takasa njia zao, wafungulie milango in the mighty name of Jesus Messiah. Asante kwa kuwa kwa asante kwa utukufu wako Dadi. Ndiposa ninaleta walimu yote mkononi mwako Jehova, pia ninaomba tu kaongoze pia in the mighty name of Jesus Messiah. Wacha Mungu akawafundisha watoto wetu Baba jinsi utakavyowaelekeza katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwalimu wa walimu Jehova. Ninakataa kila maroho zote za watoto wetu Baba kukua mikia. Katika maandiko yako unasema tutakuwa mikia bali ni vichwa in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, ninaomba uzidi kutembea ndani ya watoto wetu Dadi. Ninaomba ukazidi kuwakumbusha yale masomo ambao wanafundishwa na walimu wao Jehova. Ninaomba ukaweke akili zao katika madarasa Jehova Jire. Asante kwa kuwa Mungu ni wewe tu, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante kwa ajili ni wewe tu, ndiposa tumekukimbilia wewe ili tusiaibike katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba utembee pamoja nasi katika jina la mwanao Yesu Kristo leo Jehova. Watakaporejea mashuleni Baba, ninaomba tu neema yako ikawaongoze. Ninaomba tu rehema na fadhili zako zikatembee pamoja na wewe Dadi. Tembelea watoto wetu popote walipo Mesia. Tembelea Popote walipo, in the mighty name of Jesus Messiah. Baba, hata watumishi wako bila kuwasahau katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uzidi kutembea ndani yao Jehova. Ninaomba uzidi kuzungumza na wao Mesia. Ninaomba uzidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunadai karama mbalimbali ndani yetu Dadi. Tunaomba uzidi kutufungua in the mighty name of Jesus Messiah. Fungua kila mmoja Mesia ambao anatamani kupokea macho ya kiroho. Baba, ninaomba akapokea asubuhi ya leo. Yeyote ambao anatamani kufunguliwa masikio, Baba, ninaomba ukamfungue asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo alio Jehova. Asante kwa kuwa kuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante kwa kuwa kuna jambo likushindalo Jehova. Asante kwa kuwa kuna jambo ngumu kwako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo ninaendelea kushukuru kwa neema yote, kwa neema yako ambayo umetupatia ama umenipatia Baba. Ninazidi kukushukuru in the mighty name of Jesus Messiah kwa yale yote ambayo umetutendea Dadi, na unavyotutendea Jehova, na utakavyotutendea siku ya leo Baba, tunakuomba tu utembee pamoja nasi, ndiposa tunakushukuru na kukuinua tena Jehova. Ndiposa tunakushukuru tukiwa na moyo wa shukurani. Asante kwa kuwa Mungu ni wewe tu Jehova. Asante kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante kwa kuwa Dadi, ninajua umetenda ndani yetu. Asante kwa kuwa Mungu ninajua utaenda kutuongoza Baba. Ndiposa tunaweka ulinzi katika huduma zetu. Ndiposa tunaweka ulinzi katika familia zetu. Baba, tunaomba utulinde tunapoingia, tunapotoka Mesia. Wala ambao wanajiandaa kwenda kazini masaa Jehova, Baba, ninaomba ukawaongoze Mesia. Ninaomba ukawe driver wao Jehova. Ninaomba ukawe pilot wao Jehova Jire. Ninaomba ukawe nahodha wao Jehova Jire. Asante kwa sababu hakuna jambo likushindalo. Asante kwa kuwa hakuna jambo lisilowezekana kwako. Asante kwa kuwa hakuna jambo ngumu kwako Mesia. Asante kwa ukuu wako Dadi. Kwa hiyo machache ambayo nimeomba asubuhi ya leo, kwa yale ambayo sijaweza kutaja Dadi, Baba, naomba mapenzi yako yakatimie Jehova. Ninaomba Roho wako akaniombee Mesia, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Na popote pale nimeenda kinyume na mpango wako Baba, pia ninaomba ukanisamee Jehova. Ninaomba ukanitakase kwa damu yako in the mighty name of Jesus Messiah. Maana unatosha Dadi, unatosha, unatosha, unatosha Yesu. Yeyote ambayo yuko mahali hapa Jehova Jire Baba anapitia maumivu ya vichwa Baba, ninakamata hiyo roho Mesia. Baba, ninakamata hiyo roho asubuhi ya leo. Tizama ni saa 10:40 Baba, ninatangaza uponyaji ndani ya mtu huyo Jehova. Ninatangaza uponyaji ndani ya mtoto huyo Mesia. Ninatangaza uponyaji ndani ya mtumishi wako Jehova. Baba, ondoa kila maumivu yote Mesia, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini Elishadai. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi na hata milele. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom.